Dalili ya kwanza tulisema manabii wa wengi watatokea.
The first one, we said there are so many false teachers that will come.
Kutakuwa vita huku na kule.
There will be wars left, right, center.
Watu watajipenda kuliko kumpenda Mungu.
People will be lover of themselves other than God.
Watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
They will love money without loving God.
Tukaona vitu mingi, watu watakuwa walafi, wenye kutokuheshimu wazazi.
And we saw so many things. People will be greedy, people with no respect over their parents.
Tumeona vitu mingi.
We have seen so much.
Leo tunaona unaweza kumzaa mtoto
Today we can see that people can give birth to children, but he has no mercy on you.
lakini hana huruma na wewe. Hizo zote zinatuonesha ni dalili za mwisho.
All those things are signs of the last days.
Nakutana watoto wanatukana wazazi.
You find children are abusing, insulting their parents.
Watoto wanaangalia wazazi ni kana kwamba ni bure.
Children are looking down upon their children like they are nothing.
Hizo zote ni dalili za kumleta Yesu.
All those are signs of bringing back Jesus.
Utakutana kadada kamesimama kanatukana mama yake.
You find a certain sister somewhere standing and abusing, insulting their mother.
Unakutana mama amechoka, hajiwezi, lakini kijana ambaye amemzaa hawezi hata kumsaidia.
You find the mother is too old, not able to do so much. But a youth that he has given birth, they cannot help their parents.
Leo unakutana wamama wanateseka, wababa wanateseka, walizaa vijana na wanaume, wanawake, lakini unakutana hakuna huruma.
Today you find parents, women are suffering, men are suffering. They gave birth to children, both men and female. But you find there is no mercy.
Siku za mwisho.
Those are the last days.
Ningekuomba wewe hizo siku za mwisho zisikujie wewe
I will ask you that let not this season be upon you.
kwenye hali ya kutokuwa na heshima
In the times that there are no respect and not understanding and respecting your parents.
na kutokujali wazazi. Kuna wazazi wa kiroho na kuna wazazi wa kimwili.
They have spiritual parents, and we have those physical parents.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.